Matokeo katika hii mechi, vijana wamejitahidi ndani ya 90 mechi imekwenda suluhu, tumekwenda kwenye penalty, wenzetu wamewin. This is football. Kuna muda lazima ukubali matokeo ya mpira. Haya ni matokeo kama matokeo mengine. Tunaamua kujipanga kwa sababu ni ufunguzi wa ligi, tunarudi katika ligi ya kina mama, wanakwenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wetu.
Matumaini yalikuwa makubwa sana kwa wanasimba kwa sababu mmezoea kuwachagaza Yanga Princess, lakini leo imekuwa tofauti.
Ni kweli, ni kweli. Unajua siku zote kuna muda mwingine lazima ukubaliane na matokeo. Mechi 10 ndio kwanza unashinda mechi ya pili. Ni jambo ambalo walikuja na walipambana kuweza kupata matokeo. Lakini kimsingi lazima tuseme hatuwezi kuwalaumu sana wachezaji kwa sababu tunakuja uwanjani, nafikiri mmeona first half mwalimu anakwenda kufanya sabu karibuni 5 kwa sababu vibali vilichelewa, wenzetu wakatumia technique wakapata goli, lakini vijana wakaja kuongeza spirit wakapambana. Mwisho wa siku matokeo ya mpira tumekubali, tunawapongeza vijana, tunaamini tulikuwa katika mechi ya ngao, kwa maana yake tunakwenda kufungua ligi. Tutaendelea kuwapa support wanetu, tutaendelea kuwapa support dada zetu ili kuhakikisha kwamba wanatetea ubingwa wetu.
Leo maiti imemng'ang'ania mwoshaji.
Ndo mpira. Mechi 10 wanakuja kupata ushindi mechi 2, wana haki ya kufurahi, lakini tunawaambia huu ni ufunguzi tu wa ligi. Tunakwenda kwenye ligi, tutapambana kwenye ligi inshallah. Mimi na imani vijana watakwenda kutetea ubingwa wao.
Kiwango cha wanasimba leo, wachezaji wa Simba kama kilikuwa chini hivi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Hatukutegemea kuona wakicheza kama vile ile sio performance yao. Unahisi kocha kufanya homework yake vizuri ndani ya kiwanja cha mazoezi au ilikuwaje? Kisugu?
Nimesema hapo awali vijana walijiandaa kwa ajili ya mechi, walijiandaa kwa ajili ya vita. Wanakuja kwenye pichi vijana wanaambiwa vibali havijakamilika. Maana yake kisaikolojia tayari vijana washatoka kwenye nini? Kwenye mchezo. Na ndio maana mwalimu baada ya kupata taarifa vibali vya wachezaji vimekamilika, mwalimu anakwenda kufanya nini? Anakufanya sabu. Wakati vijana wanaingia tayari Yanga washatangulia kwa goli moja. Lakini vijana wameongeza spirit ya kupambana. Bahati nzuri wamekuja penalti hazina mwenyewe. Hatuwezi kuwalaumu vijana. Kimsingi walikuja kwa nia kuona namna ambavyo timu inapata matokeo. Mwisho wa siku tumekubali, tumepoteza mchezo dhidi ya watani. Kama nilivyosema hapo awali, mechi ilikuwa ya ufunguzi. Tunarudi kwenye ligi, mashabiki wa Simba, wanachama Simba, tutaendelea kuwa support Simba Queens ili kuhakikisha wanakuja kutetea ubingwa wao.
Mtani wako dhidi ya JKT finali, unamuona wapi mtani wako?
Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Tutakuwa mashahidi. Sisi watu wa mpira tutakuja kushuhudia kitakachotokea. Lakini naamini na nakuombeni waandishi wa habari, kama leo mmepata nafasi ya kunihoji na pia mpate nafasi ya kuja kunihoji siku ya finali. Kati inshallah mimi mtu wa mpira lazima nikuwepo. Lakini mimi siku hiyo sio mnafiki. Mimi nakuwa JKT Queens, unajua lazima niwasupport na waunge mkono JKT, ni walinzi wa nchi. Kwa hiyo wanapokwenda kupambana na raia, mimi lazima niwe katika upande wa nini? Watu ambao wanakwenda kulinda nchi. Yeah.
Kisugu, timu yako Simba Queens tukiachana nayo tuje kidogo kwa huku Young African, Young Africans Simba ya wanaume. Kitu kimetambulishwa kweli kweli. Elia Mpanzu, tuzungumza na wewe toka mtambulisho.
Ni mchezaji wa Simba. Amesajiliwa Simba na atakuja kuitumikia Simba. Na niwaambie wana Simba wasio na hofu, watatumia ligi ya NBC atacheza na mashindano ya shirikisho atacheza. Tunapokwenda kusema hivi kwa sababu tunajua mpira unaongozwa na kanuni na taratibu ambazo zilizowekwa. Nendeni mkasome kanuni ya 6 kifungu cha 2 kidogo. Usajili huu watu wanashindwa kuzungumza kanuni kwa sababu hawataki kusoma kanuni. Na Mtanzania ukitaka kuweka hela yako salama, chukua kitabu iweke katikati ya kitabu. Ukificha hata mwaka hela yako utaikuta, kwa sababu ni wavivu wa kufanyaje? Kusoma. Twendeni tukasome. Nimesema kanuni ya 6 ibara ya nini? Ya 2. Kuna sajili za namna tatu. Kuna sajili ya dirisha kubwa, kuna sajili ya dirisha dogo, lakini pia kuna sajili mchezaji ambaye anakuwa free agent. FIFA wametengeneza hizi kanuni kwa ajili ya kuwanusuru wachezaji. Wanajua mpira ndio kazi yao. Kama mchezaji ambaye hana mkataba wala hajavunja mkataba, yuko free agent, unaweza ukamsajili muda wote. Tumetumia kanuni ya 66 kifungu kidogo cha 2. Eric Mpanzu ni mchezaji wa Simba, tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee.
Elia Mpanzu,
Elia Mpanzu mchezaji wa Simba, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, inawezekana. Kocha akimpendeza, kulia Mpanzu, kushoto Kibu Denis, Ateba nyumba macheza ua hapa pass master.
salamu zinatumwa mwezi wa 10.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu, tuendelee kuomba, tutakutana.
Mwezi wa 10 kuna jambo lenu.
Sio mbali inshallah, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Wewe mbona unacheka?
Kafurahi.
Umefurahi? Omba dua uje kumuona winga ile Mpanzu, winga Kibu Denis.
Lakini sasa mpaka dirisha dogo lifunguliwe.
Sio dirisha dogo mama, mimi nimezungumzia kanuni.
Kwa hiyo hata kesho
Kanuni zipo. Mpira unaongozwa na kanuni.
kutwa anaweza akacheza.
Wewe mwandishi nenda kafanye research, nimesema, si nimefundisha mimi. Ibara ya 66 kifungu cha 2 kidogo, nenda kasome.
Simba huwatubahatishi kwenye mambo yetu, si ndo mamasta kwenye kusajili.
We.
Inshallah tuombe Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu.
Atakosekana amekwambia.
Hawezi kukosekana, tumuombe Mwenyezi Mungu. Mpira unaongeza, na nimesema hivi, kuna sajili za namna tatu. Nendeni mkasome ibara ya 66 kifungu kibili cha Nimesema nenda kasome mwandishi, kwani una mashaka?
Tusaidie, tusaidie Kisugu.
Nyinyi si ndio mlikuwa mnasema huyu bwana hajasajiliwa, huyu bwana hivi, sio? Mwisho wa siku mashine zinafanyaje?
Zinatambulishwa.
Ombeni dua waandishi, Mungu aendelee kupea afya njema, tutakutana.
Nani ambaye atatoka?
Tunapokwenda, kwani tumemsajili Mpanzu, tumemtangaza kipindi gani? Dirisha liko wazi.
Nimefungwa.
Tumemtangaza tu kumtangaza.
Nimemtangaza.
Tumemsajili kipindi gani? Bila unaongozwa na kanuni. Nimesema shida wa Tanzania ni wavivu kusoma.
Lakini wachezaji wametimia tayari. Sasa nani ambaye anatoka pale?
Sisi ndo tunajua.
Unatamani
Sisi ndo mamasta. Na nimesema kama kutumika Mpanzu kwenye ligi hii, njoo tuulize, njoo niulize Kisugu vipi?
Kisugu.
Watanzania msio wavivu wa kusoma.
Tisha bodi ya ligi.
Kabla ya dirisha dogo, shehe. Mbona una haraka unataka Mpanzu asicheze? Kwani nyinyi mna shida gani?
Shida gani vipi?
Sisi tunajua anacheza kimataifa.
Nimesema hivi, nyinyi si waandishi wa habari? Mnajua kupekenyua mambo? Nendeni mkasome ibara 66 kifungu kidogo cha ngapi? Cha pili.
Free agents.
Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari.
Kisugu.